Karibu kwenye simulizi yetu ya Mjinga Asilimia 100 sehemu ya 7 na Mfilinge Stories TZ. Tuendelee. Baada ya kumaliza chili sosi nikahamia kwenye chips na nyama. Hapa kama kuna siku niliwahi faidi basi ni leo. Nilizifaidi mno jamani, mpaka jirani akawa na meza mate tu, nilikula zote. Sasa nikahamia kwenye stiki rasmi. Stiki sikula, bali nikawa nachokonolea meno kwa raha zangu. Nilipomaliza nilihifadhi stiki nilizotumia kwenye begi langu. Nikaanza kuulizia watu waliopo mle kama wamemuona Radhaki wa Ndindi ajabu, wakaniambia hawamjui. Jamani, alivaa suruali ya jinsi hivi na shati mikono mirefu. Niliwaambia ajabu tena, wakasema niache usumbufu. Basi niliamua kurudi kwenye siti yangu na kukaa, na muda huo sasa gari lilikuwa linaunguruma kuashiria muda wowote dereva analiondoa. Nikiwa nimetulia pale, mara kwa nje nikamuona chinga mmoja anauza simu nzuri kubwa pamoja na viatu vizuri mno, yani tangu nizaliwe leo ndo naviona. Yule chinga alivyoona na viangalia sana, akaniuliza, vipi mjomba, nauza simu pia viatu kwa bei rahisi kabisa. Alivyosema hivyo kiukweli nikashawishika, na bila kupoteza muda nikamuuliza, vipi simu bei ngapi? Ah, mjomba, hii 50,000 tu, ina memory, ina nyimbo za kuzidi, pia redio ipo, alijibu. Da, kumbe rahisi sana, nanunua. Vipi na viatu bei ngapi? Niliwaza na kumuuliza kwa sauti bei ya viatu. Kwa kuwa mjomba ni wewe na kuachia kwa 30,000 tu, pesa halali ya Kitanzania, alijibu huku anaonyesha tabasamu. Sawa basi nifungie, mimi nanunua na simu weka humo humo, nilimwambia chinga, maana nilitokea kuvipenda mno. Haina shida, kwa nikufungie fasta mjomba, aliongea huyu chinga, na muda huo anasema nikaona kuna mwingine anampa rambo iliyotuna tuna imefanana na ambayo chinga anataka niwekee mimi viatu na simu yangu. Mimi hilo hata sikujali, maana simjui na hata ningemjua wala nisingemuuliza. Wakati yeye ananiwekea kwenye rambo ama mfuko, mimi pia nilikuwa na hesabu pesa ili nimpe. Kijana, hivyo vitu usinunue kabisa tena, acha, aliniambia huyu mzee jirani abiria mwenzangu, yule ambaye alikuwa anaona wivu wakati nakula chips. Acha wivu mzee, tena usiongee kabisa, najua roho inakuuma mimi kununua hivi vitu, sijui ulitaka ununue wewe, nilimwambia huyu mzee kwa sauti kubwa mpaka abiria pamoja yule chinga walisikia. Oyo mjomba huyo achana naye asikuletee kiwingu, mzigo huu hapa, alisema yule jamaa chinga. Nami nikamsapoti, maana huyu mzee alikuwa anataka aharibu biashara, kitu ambacho sio kizuri. Pesa zako hizi, nipe vitu vyangu, maana gari ndio linaondoka hivi, nilimwambia chinga nikimpa na yeye akinipa rambo ambayo imehifadhi simu na viatu nilivyonunua. Na muda huo yule mzee jirani alikuwa ametulia tu. Asante sana mjomba, wasalimie huko unakoenda, mimi najikataa, aliongea chinga huku akionekana kuwa na furaha mno. Sawa sawa mjomba, usihofu kabisa aisee, nilimwambia chinga, na muda huo gari likawa linaondoka pale stendi. Tukiwa tumeuacha mji wa Chalinze takribani kilomita 20 hivi, niliamua kufungua ile rambo ili nione viatu vyangu pamoja na simu nilivyonunua. Na muda huo yule mzee jirani abiria mwenzangu alikuwa ananiangalia sana, na mimi moyoni nilijua ni wivu tu. Ujue hawa wazee wanakuaga na roho ngumu mno na mara nyingi wanakuaga wachawi. Basi nilifungua ile rambo, ajabu nikaona kuna maviatu mawili yamechakaa mno, yani hata kuvaa huwezi, maana sola ile ya chini haipo kabisa, na hata ingekuwepo kwa jinsi vilivyo huwezi kuvaa. Ha, ndio nini hiki? Nilishangaa huku naangalia vile viatu, maana nikawa siamini kabisa. Simi nilinunua viatu vizuri vipya kabisa, sasa iweje viwe vimechakaa? Wakati mimi nashangaa, yule mzee jirani abiria alikuwa anacheka sana, halafu mimi sasa sikucheka kabisa, akili mawazo yalikuwa kwenye viatu vyangu, iweje viwe hivi? Da, waniangalie simu, niliongea moyoni huku nikiingiza mkono ili nitoe ui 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 hapa. Sasa ndio nilichanganyikiwa sana, ni baada ya kutoa na kuona kipande cha sabuni na sio simu tena. Tabu. Wakanjunju ipo pale pale. Endelea kufuatilia simulizi hii sehemu ya 8 hapo kesho. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu ya Mfilinge Stories TZ. Asante, siku njema.